Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitawafundisheni ama nitaelekezeni namna nilivyopika supu tamu. Hii ni supu ya kukaanga ama supu ambayo tukianza tunaanza kwanza kwa kukaanga, okay? Kwenye sufuria lako utaweka mafuta, kisha pata moto utaweka kitunguu maji. Utaanza kukikaanga kile kitunguu maji kabla hakijapata ile rangi ya brown, yani kikishalainika utaweka sasa nyama yako ama mifupa ama nyama na mifupa kama mimi hapo mnavyoona, okay? Utaweka vizuri, alafu utakaanga sasa ile nyama ama hiyo mifupa vizuri na vile vitunguu na mafuta pia usiweke mengi sana, unless kama unapendelea mafuta sana, lakini usiweke mafuta mengi sana, kidogo tu unakaangia, moto usiwe mkali sana. Kiungo nilichotumia kama mnajua mpaka sasa hivi mnajua hichi ndio kiungo changu pendwa, ni Small Small Wahala ambao unaweza ukakipata at Miss Monday Throwdown Instagram, okay? Unaweza ukaagiza popote pale ulipo duniani, okay? Kwa hiyo nikaweka hiko kiungo changu. Baada ya hapo nikaweka na hii ni paste ya kitunguu saumu na tangawizi. Kwa unaweza kuweka kitunguu saumu na tangawizi na chumvi. Basi hivyo ndio viungo nilivyotumia. Kama una kiungo unachopendelea kwenye supu unaweza ukaweka. Wakati huu sasa unaendelea, moto sio mkali sana ili isishike wala nyama yako isiungue. Tunataka tu viungo viingiliane na ipate rangi nzuri nyama kabla hatujaweka sasa maji, kwa sababu hii ni supu. Utaendelea kuvikaanga kila kitu vizuri, harufu itakuwa inanukia nzuri sana. Nikafunikia kidogo kwa sababu kama kuna maji maji ile iliyooshea nyama nini yatakauka. Umeona mafuta kama mnavyoona itakuwa inaanza kama kujikaanga vile. Baada ya hapo sasa, kabla ya kuweka maji, ndo ikiwa nyama imeshakauka vizuri hivyo, nitaweka sasa viazi. Okay, mimi napendelea viazi. Kama upendelea viazi kwenye supu yako, sio lazima, unaweza usiweke viazi, lakini mimi nikaweka viazi, alafu sasa ndo nikaweka maji ili sasa niweze kuchemsha hii supu, kwa sababu ni supu tunataka tuichemshe vizuri na nyama pia iive. Kwa hiyo nikaweka maji kutosha. Baada hapo utaonja pia kama viungo vyote vimekaa vizuri, chumvi iko vizuri, alafu utafunikia, utaacha ichemke sasa. By the way, hii supu nilikuwa na inywa pamoja na chapati. Kwa hiyo nilikuwa napika chapati pembeni. Ningependa kujua wewe ungependa kuila na nini? Comment hapo chini. Baada ya muda kama mnavyoona hapo, nikafunua sufuria yangu na kama mnavyoona hapo nyama ilikuwa tayari. Nilikuwa naangalia tu nyama kama imeiva vizuri, nyama imeiva vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nikaeka kwa juu, nikakatakata dania ama giligilani ama korianda, vyovyote vile unavyopenda kuita, pamoja na hoho pembeni. Okay, alafu hapa nikaeka hapo hapo kila kitu kishaiva, kama vile nikanyunyuzia tu kwa juu hivyo, sikuacha ijipike wala useme iive, kwa sababu nilikuwa napenda tu zile harufu ziendelee kuingiliana. Kwa hiyo supu yako inakuwa tayari kama hivyo, iko tayari. Kwa hiyo unaipakua mwenyewe kwenye kibakuli unakula. Ningependa kujua hii supu ungependa kuila na nini? Mimi nimekula na chapati kama mlivyoona hapo. Sasa ningependa kujua wewe utapenda kuila na nini? Hata kama unapenda kuila na ugali na wali, wewe comment hapo chini, ningependa kujua. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.